Msikilizaji wa simulizi hii, nina kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa kunijalia uzima na nikaweza kukutana nanyi tena leo hii. Bila shaka natumaini nanyi mlio wengi ni wazima wa afya, na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na matatizo ya hapa na pale, namuomba Mungu awaondoshee matatizo ya namna hiyo. Kwa majina naitwa Ramadhani Yahaya, naomba tuwe sote. Sehemu iliyopita ya simulizi hii tuliishia pale Fikirini alipotupiwa chini na mtu aliyeshindwa kumuona kwa macho. Sasa endelea. Bibi Fikirini anaita huku akiunyonga mwili wake kwa lengo la kuweka sawa. Mtwana, unahisi utaitikiwa? Sauti nzito ya kiume inasikika ikitupa swali kwa sauti dhaifu mno. Ndiyo. Kweli? Sauti inasikika ikitupa swali kwa sauti ya kupaa kiasi. Ndiyo. Fikirini anajibu huku akirudia tena kuunyonga mwili wake kwa lengo la kuweka sawa. Hapana, suala hilo wala halitoweza kufanikiwa. Kwa nini? Wewe tambua hivyo. Kwani wewe ni nani? Fikirini anatupa swali huku akionyesha utayari wa kusimama wima. Sauti inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika hata kabla ya swali kujibiwa. Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisemeshana na Fikirini, kimazingara kando ya Fikirini inachomoza maiti ya kikongwe. Maiti iliyochomoza kando ya Fikirini ni maiti ambayo kimtazamo imekumbwa na kadhia ya kupigwa, kwani baadhi ya maeneo ya mwili wake yamepondeka pondeka huku ikiwa haina macho. Ni kitu gani hiki? Fikirini anatupa swali huku akitaharuki. Mtwana, usishangazwe na hiko ukionacho. Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitamka kwa sauti ya chini kupita kiasi. Bibi, bado mmeniacha njia panda. Kukuacha njia panda kinamna gani? Haya mambo nashindwa kuyaelewa. Utayaelewa tu. Nitayaelewa? Ndiyo. Umelenga kitu gani? Fikirini anatupa swali huku akiitazama maiti kwa ile hali ya wasiwasi. Unahitaji kufahamu kwa kile nilichokilenga? Sauti ya Bi Fikirini inasikika ikitupa swali kwa sauti ya kupaa maradufu. Ndiyo. Sawa, utakifahamu hivi punde. Bibi, Fikirini anaita, na papo hapo kimazingara anasimamishwa wima na mtu anayeshindwa kumuona kwa macho. Sauti ya Bi Fikirini inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika. Kukoma kusikika kwa sauti ya Bi Fikirini kimazingara inafanya maiti isogezeshwe kwa Fikirini na mtu anayeshindwa kuonekana kwa macho. Kweli, maiti baada ya kumfikia Fikirini, papo hapo kimazingara inatikiswa na mtu anayeshindwa kuonekana kwa macho. Punde maiti inakalishwa kitako huku ikiendelea kutikiswa mfululizo. Mungu wangu, Fikirini anatamka huku akitaharuki. Mtwana, huo ni ugeni wako. Sauti nyembamba ya kike inasikika ikitamka. Huu ni ugeni wangu? Ndiyo. Ugeni wangu wa kinamna gani? Unahitaji kufahamu kuwa ni ugeni wako wa kinamna gani? Sauti inasikika ikitupa swali kwa sauti finyu mno. Ndiyo. Sawa, jibu utalipata hivi punde. Jibu nitalipata hivi punde? Fikirini anatupa swali huku akionyesha jaribio la kutaka kuikwepa maiti. Sauti inayosikika ikisemeshana na Fikirini inakoma kusikika.
Kukoma kusikika kwa sauti iliyokuwa ikisemeshana na Fikirini kimazingara inafanya maiti ilazwe chini na mtu anayeshindwa kuonekana kwa macho. Kitendo cha maiti kulazwa chini kinafanya Fikirini mkono wake wa kulia uanze kunyongwa mfululizo na mtu anayeshindwa kuonekana kwa macho. Maradufu mkono wa Fikirini unaendelea kunyongwa huku ukimfanya Fikirini akabiliwe na maumivu makali mno. Baada ya kutamatika kwa dakika kadhaa na sekunde zake kadhaa, Fikirini mkono wake unaacha kunyongwa huku macho yake akiyatazamisha kwenye maiti. Bibi, naomba uniondoshee adha ya namna hii, Fikirini anatamka huku akiutikisa mkono wake uliokumbwa na kadhia ya kunyongwa. Fikirini, kulikoni tena unaongea peke yako? Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akimsogelea Fikirini. Mzee, mimi wala siongei peke yangu, Fikirini anatamka huku akionyesha hali fulani ya kukabiliwa na maumivu. Una uhakika na unachokitamka? Ndiyo. Hapana Fikirini, nahisi itakuwa umeathirika kisaikolojia. Mzee Mkata Ushanga anatamka kwa sauti ya upole mno huku akichutama kando ya Fikirini. Mzee, bibi yangu ananitesa mno. Bibi yako anakutesa? Ndiyo. Anakutesa na nini? Ananitesa na mambo anayonifanyia. Anakutesa na mambo anayokufanyia? Mzee Mkata Ushanga anatupa swali na papo hapo anashusha pumzi kwa kasi mno. Ndiyo, Fikirini anajibu huku macho yake akiyatazamisha kwenye maiti. Mzee Mkata Ushanga anaguna huku akisimama wima. Kweli, kitendo cha kusimama wima kwa mzee Mkata Ushanga kinafanya maiti itoweshwe kimazingara. Punde Fikirini anapiga kelele mfululizo huku akionyesha hali fulani ya kama amechanganyikiwa na akili. Fikirini, umeniacha njia panda. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akisimama vyema. Mzee, naumizwa na mambo yanayoendelea kunishukia. Fikirini anatamka kwa sauti ya kivivu mno huku macho yake akiyatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga. Hapana, nashindwa kukuelewa. Unashindwa kunielewa? Ndiyo. Hapana mzee, ya kupasa unielewe. Fikirini anatamka huku macho yake akiendelea kuyatazamisha kwa mzee Mkata Ushanga. Mzee Mkata Ushanga anaacha kusemeshana na Fikirini na badala yake anarudi nyuma hatua chache. Punde mzee Mkata Ushanga anageuka kwa kumpa mgongo Fikirini huku akiunguruma mfano wa mnyama aina ya simba. Maradufu mzee Mkata Ushanga anaendelea kuunguruma huku akiutunisha mgongo wake. Ghafla mzee Mkata Ushanga analikomesha zoezi alifanyalo na papo hapo anajikalisha kitako sakafuni. Fikirini, awali ya yote napaswa kukupa pole. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akiipindisha shingo yake. Pole hiyo unayonipa inahusiana na nini? Fikirini anatupa swali huku akitaharuki. Ina maana haufahamu pole ninayokupa kuwa inahusiana na nini? Ndiyo. Hapana, matatizo uliyokuwa nayo ni makubwa mno mzee, hapo upo sahihi. Nami nahitaji kukusaidia na ukaweza kuondokana na matatizo yanayokukabili. Mzee Mkata Ushanga anatamka huku akiendelea kuipindisha shingo yake. Ndugu mpenzi msikilizaji wa simulizi hii, Leo hii naishia hapa. Naomba tukutane tena kipindi kijacho katika muendelezo wa simulizi hii. Asanteni sana.